Kwanza tumekuja hapa maanake tulikuwa kwenye ziara Ocean Road, ziara ya kawaida ya kibunge. Kamati ya bunge ilikuwa inaenda kutembelea kiwanda chetu cha kutengeneza mionzi tiba, lakini waheshimiwa wabunge wakaona wawatembelee wabunge wenzao ambao wako hapa wamelazwa. Kikubwa ni kwamba kwanza tunamshukuru rais wetu kwa sababu alielekeza kwamba wabunge wenzetu na mbunge mwenzetu hasa Profesa Jay aliyeko hapa, basi serikali ichukue gharama zake zote za matibabu. Lakini kikubwa tuwashukuru madaktari na uongozi wa hospitali kwa sababu kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na tunaona improvement kubwa sana kwa mwenzetu na anaendelea vizuri. Kikubwa tumuombee Mungu na kikubwa vile vile ni kwamba niwapongeze Muhimbili kwa kweli huduma zinatolewa ambayo kwa mara nyingi ilikuwa hazipatikani kwa level hii, lakini sasa Muhimbili sio ile ya zamani. Muhimbili ni sehemu kwa kweli ambayo wanatoa huduma ya hali ya juu kwa sasa.
Nimepata bahati leo kumuona Profesa Jay. Nipongeze hospitali ya Muhimbili. Yale ambayo nilikuwa nayasikia na mastori ya mitandaoni, nimeishia kuwaona wengi ni waongo. Nimepata bahati ya kupewa, amenipa 5 na pia amenitambua, amesema Tale, umeniletea timu yote hii hapa. Yaani unaona kabisa kama tayari amesha recover. Kama alivyotuambia kule Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ndani ya serikali ya awamu ya 6 mambo yanaendelea kwenda vizuri na huduma ambayo Profesa Jay anayopata imekuwa bora na bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tuendelee kumwombea, lakini kwa mimi nilichokiona kwa macho yangu na mimi nishawahi kuuguza, yuko salama na anaendelea kuwa salama. Ukimwona mgonjwa anakutambua we nani, amewatambua watu wake wote wa Chadema wote, na kwa majina, mgonjwa anakuita na jina kabisa, maana yake yuko sawa. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa huduma ambayo amejitolea kwa serikali yake ya awamu ya 6 kwa Profesa Jay kwamba atatibiwa bure mpaka pale atakapopona. Hii kwetu sisi hata kwa upande wa wasanii tumeona kama Mheshimiwa Rais ametupa zawadi ya kutuokolea kaka yetu. Wengine hata mimi kuingia kwenye kazi ya sanaa kumetokana na juhudi ambazo Profesa amezifanya huko nyuma. Ana moja ya nyimbo yake amesema ameshawishi wazazi wetu ili na sisi tuimbe. Katika hao wanaoimba mimi ndo na manage. Kwa hiyo basi sehemu ya ajira yangu imesababishwa na Profesa Jay, na ndio maana nimeguswa kama mjumbe wa kamati, nimeguswa kama msimamizi wa kazi za sanaa, lakini nimeguswa kama kijana wa Morogoro na Profesa Jay anatokea Morogoro. Tuendelee kumwombea Profesa Jay, lakini nawaambia Watanzania Profesa Jay ni mzima na anaendelea kurecover na nimemkuta anaongea. Kwa hiyo Mungu mkubwa, alhamdulillah.